Kusimamia majukumu ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametukabidhi kusimamia wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hoja hii niwashukuru sana waheshimiwa wabunge 21 ambao wamepata fursa ya kuchangia siku ya leo, lakini nilishukuru bunge zima kwa namna ambavyo mmeonyesha umoja, uzalendo kupitia michango ambayo tumeipata siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri waheshimiwa wabunge mmedhihirisha taifa letu linapoguswa na mtu au kundi lolote ambao hawana nia njema na taifa letu, bunge hili halina muhali na watu wa aina hii. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa uzalendo huu. Mmempa moyo sana Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ninaamini kule ambako yuko amepata faraja sana kupitia bunge hili. Kwa niaba yake naomba niwashukuru, na naomba pia niwashukuru kwa niaba ya vyombo vya ulinzi na usalama, niwashukuru sana kwa kuwapa moyo na kwa kuambia wasiwe na woga, wapige kazi, taifa hili linawategemea. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi labda nianze na kukumbusha historia kidogo. Tulifundishwa huko kwenye shule za msingi, sekondari, mambo ya Berlin Conference mwaka 1884 na mambo ya Scramble for Africa. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania malengo ya nchi ambazo ziligawa bara letu kwenye 1984, yani Scramble for Africa. Malengo ya kipindi kile yalikuwa ni resource exploitation. Tusisahau kwamba malengo hayo ya resource exploitation yameisha. Walitutawala kupitia njia za ukoloni. Baada ya kupata uhuru, na wao sio wajinga, watatafuta njia nyingine ili mradi lengo la kutafuta resource exploitation liendelee kuwa pale pale. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, hila yoyote ya kuvuruga amani ya nchi, mbinu zozote za kuvuruga amani ya nchi yetu, kamwe tusikubali. Waasisi wa taifa hili wakiona tunaenda nje ya ule usia ambao walitupatia huko kwenye makaburi yao, wanaweza wakageuka wasiamini hawa ndio Watanzania ambao tumewaachia hii nchi. Kwa hiyo tumepata faraja sana kupitia michango ya waheshimiwa wabunge. Hakika Tanzania bado wazalendo wapo, na wabunge mmeonyesha kama viongozi kwamba taifa hili linatutegemea sisi wenyewe. Hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii Tanzania tulionayo. Adui anaweza kuja kwa mbinu mbalimbali kuchonganisha vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi, ili wananchi wakose imani na vyombo vya ulinzi na usalama, na baada ya hapo watakuja na mbinu mbalimbali, wataleta wanaharakati wavuruge amani, na baadaye waseme tunaona nchi yako uwezo wa kujilinda haupo, tunaomba tukuletee vyombo vyetu viweze kulinda nchi yako. Hii siisemi kama theory. Angalieni ndani ya bara la Afrika zipo nchi ambazo zina mercenaries, wametoka kwenye nchi fulani wameenda kuwa replacement ya vyombo vyao vya ulinzi na usalama. Lakini kabla ya hapo walitumia mbinu za kutenganisha wananchi na vyombo hivyo. Serikali ikaacha kuwekeza kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, vikawa dhaifu. Alafu huyo huyo ambaye ana mbinu ya kutawala na kuexploit resource yako anakuambia sasa naomba nikupe ulinzi. Polisi anakuwa yeye, uhamiaji ni yeye, jeshi la wananchi ni yeye. Sasa ukifikia hatua hiyo, uhuru wa nchi unakuwa haupo tena. Kwa kamwe wa Tanzania tusiingie katika hiyo mitego. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo, naomba nijikite kwenye maeneo ambayo waheshimiwa wabunge walihitaji ufafanuzi.
Nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri ameshatoa ufafanuzi kwenye baadhi ya taasisi na vyombo ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mimi naomba nijikite upande wa NIDA pamoja na Jeshi la Polisi pamoja na michango mingine mahususi ambayo imetolewa na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, zoezi la usajili wa Tanzania milioni 6 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 kama ambavyo nimesema kwenye hotuba yangu bado wako milioni 6, lakini tumejipangia kila mwaka wa fedha ikiwemo bajeti hii ambayo tunaomba mtupitishie ya 2025/26, angalau kila mwaka tuweze kusajili Watanzania ambao hawajasajiliwa milioni 2, na kwa kipindi cha miaka 3 tuwe tumekamilisha zoezi zima kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hili lipo swala la jamii namba, na nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi kwa sababu kumekuwa kuna confusion kwamba jamii namba ni tofauti na NIDA namba, yani National ID. Ni jambo hilo hilo, tofauti yake ni kwamba National ID kwa maana ya kitambulisho cha NIDA usajili wake tulikuwa tunaanza miaka 18 na kuendelea, lakini sasa hivi kuanzia bajeti hii ambayo tunaomba mtupitishie, tunaanza sambamba na kuendelea kusajili Watanzania wa miaka 18 na kuendelea kupata kitambulisho cha taifa. Kitambulisho hicho hicho, namba ile ile ndiyo jamii namba. Maboresho tunayoyafanya ni kwamba kitambulisho hiki sasa tutaanza kuwapa hii jamii namba kuanzia mtoto anapozaliwa katika utu uzima wake mpaka anafariki, anakuwa anatumia namba hiyo hiyo na kitambulisho hicho hicho kinakuwa kinatumika kwa matumizi mbalimbali. Ndio maana ikaitwa jamii namba, kwa maana huduma za kijamii mbalimbali atatumia National ID hiyo hiyo. Kwa ningependa kupitia bunge hili kuwatolea ufafanuzi wa Tanzania kwamba kama una National ID tayari, hiyo hiyo ndio itakuwa jamii namba. Na vile vile kitambulisho cha NIDA ambacho Mtanzania unacho kinapo expire, sio kwamba namba yako umeipoteza. Kwenye mifumo huko namba inakuwa ni hiyo hiyo. Kama ile expiration date inakukera kwenye kitambulisho, basi unaweza ukaenda kwenye ofisi ya NIDA wakakubadilishia ili kitambulisho chako kiwe kinaonyesha hakija expire. Lakini waondoe wasiwasi, kitambulisho hicho hicho ukienda mahali popote hautanyimwa huduma kwa sababu ya expiration date ambayo ipo kwenye kadi, kwa sababu kwenye mfumo bado ni kitambulisho ambacho ni valid. Nimeona hili pia nitolee ufafanuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha maalum, na waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya nuni mashahidi, bilioni 45.2 imebidi turudi tena kwenye kamati kwa sababu Mheshimiwa Rais baada ya kutambua umuhimu wa kuboresha NIDA, umuhimu wa kuanza kusajili jamii namba wa Tanzania kuanzia anapozaliwa aanze kusajiliwa, ndipo Mheshimiwa Rais akalizia fedha maalum itolewe ya bilioni 45.2 tuwape NIDA ili tuweze kufanya reforms ambazo nimewatajia za kuboresha taasisi ya NIDA, ikiwemo kushughulikia changamoto ambazo Watanzania wamekuwa kukumbana nazo, ikiwemo masuala ya vitendea kazi hafifu vya NIDA, upungufu wa watumishi, lakini pamoja na ukosefu wa magari. Kwa hiyo hizi bilioni 45, waheshimiwa wabunge, tunaenda kununua vitendea kazi kwenye wilaya zetu. Ulikuwa unakuta tuna watumishi wawili tu, ikitokea mtumishi mmoja amepata dharura basi anakuwepo mmoja. Kama kuna foleni nyingi ya wananchi wanahitaji huduma ya NIDA, kompyuta unakuta ni mbovu, mtumishi ni mmoja. Kwa hiyo kero ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo naomba kwa dhati kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha hii maalum ambayo inaenda kuboresha utendaji wa NIDA. Lakini vile vile swala la watumishi kwenye bajeti hii ambayo tunaomba mtupitishie, tumepanga kuajiri watumishi 160 na kuwapeleka kwenye wilaya zetu ili kupunguza upungufu wa watumishi. Lakini vile vile fedha hii bilioni 45 sehemu yake inaenda kununua magari 140. Huko kwenye wilaya watumishi wa NIDA walikuwa wanaomba gari ama kwa mkuu wa wilaya ama kwa mkurugenzi, na kitokea mkurugenzi na CMT na mkuu wa wilaya wana majukumu mengine, Basi ofisi za NIDA zilikuwa zinashindwa kutimiza wajibu wao kwa sababu ya upungufu wa magari. Tunaenda kutibu hilo kwa kununua magari 140. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile bajeti hii tunaenda kujenga ofisi za wilaya 31 na kila mwaka tutaendelea kutenga fedha kuhakikisha kila wilaya inapata ofisi ya NIDA. Tunaanza na hizi 31 na mdogo wangu Mheshimiwa Mariam umetaja hili na tutaizingatia katika vipaumbele vya wizara. Lakini vile vile tunaenda kuboresha maslahi ya watumishi na matokeo katika hili tutaongeza ufanisi katika kutoa huduma za usajili na utambuzi kwa wananchi kupitia taasisi ya NIDA. Mheshimiwa Naibu Spika, imechangiwa kwa uchungu mkubwa sana namna ambavyo watu wanatumia mitandao vibaya kumdhalilisha Mheshimiwa Rais wetu, na ikasemwa vizuri kwamba hata kama content inazalishiwa nje, lakini ndani ya nchi wanaoisambaza ni Watanzania wenzetu. Cyberbullying, nimetumia maneno ya cyberbullying. Nitumie nafasi hii nimwagize IGP Camillus Wambura, tuko naye hapa bungeni siku ya leo. Kazi nzuri ambayo jeshi la polisi inaifanya kwa kushirikiana na TCRA, waongeze maradufu kuona watu hao wanashughulikiwa. Haiwezekani unapata content hata